Mungu asaidie.
Ubaya ubwela.
Watu hawana amani na Jean Charles Ahoua, performance yake wanasema ni mara 100. Feisal Salum Feitoto au angeanza Awesu Awesu.
Wewe ukimzungumzia Fei sio mchezaji wetu, ni mchezaji wa Azam. Sisi tuzungumzia wachezaji wa kwetu sisi. Hao wanaosema kwamba ni bora Feisal au bora nani, hao wanakuwa wanakosea au sio mashabiki wa Simba. Wengine wanakuwa tu wametumwa.
Watu wa kiwango chake hawamuelewi anavyocheza Ahoua, au wewe unamuelewa anavyocheza?
Kwa upande wangu mimi wachezaji wote wa Simba mimi nawaelewa. Yoyote anayopata nafasi ni mchezaji. Unajua mpaka unasajiliwa Simba maanake umeonekana bora kwenye klabu ambayo ulikuwa unaitumikia. Ndio maana umeonekana ukaletwa kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo yoyote aliyosajiliwa pale ni bora. Kwa hiyo anapopata nafasi kwenye mchezo husika, huyo huyo sisi tunapita naye, tunamsupport kwa asilimia zote.
Naenda kipindi cha pili mmeonekana kupelekewa moto, watu wakawa wanamwattack sana Mwalimu Fadlu Davids. Hana mbinu, habadiliki.
Hao wanaosema kwamba tumepelekwa moto bana, mimi sijui hata nisemaje. Unajua siku zote huwezi ukashindanisha mashindano ya ligi na mashindano ya kimataifa. Yale ni mashindano ya kimataifa, lazima ucheze kwa mbinu, lazima utumie akili nyingi, kwa sababu kinachokuja ni kwamba unahitaji uende hatua inayofuata. Ndicho ambacho tulichokifanya jana, na wachezaji ambao mwalimu aliwapanga, mimi nilifurahi sana, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa na mawazo kwamba fulani ataenda kufanya jambo fulani, lakini unakuta mwalimu anaenda kusurprise kwa kikosi ambacho hamna mtu alikitarajia. Kwa sababu mfano kama mchezo wa jana watu walikuwa wanategemea kwamba Mpanzu ndio watakayodili naye, lakini umeona goli limefungwa na mtu mwingine tofauti. Yeah.
Watu wanasema kikosi cha Mwalimu Fadlu kinakalilika kama kaukani kuvae hivi.
Hapana, yani mimi sikubaliana na hilo swala, sikubaliana nalo kabisa. Yule mwalimu hapana, sio kwa nikuvae.
Sio kaukani kuvae.
Unajua bana, kila mwalimu anakuwa na first 11 yake. Kwa hiyo yeye akishapata ile first 11 yeye anajua kwamba anaitumia vipi. Yeah.
Watu mnaenda South Africa kule na Simba Sport Club, matokeo yamekuwa sio favorite kwenu. Mnaenda mkapotea dhidi ya Orlando Pirates, mnaenda mkapotea dhidi ya Kaizer Chiefs goli 4. Mnaenda tena dhidi ya Stellenbosch, timu ambayo iko nafasi ya 3 kwenye ligi yao.
Bwana, ukizungumzia Simba ni next level. Sasa hivi ukiangalia ni timu ambayo ni namba 4 kwa ubora barani Afrika. Unajua watu wamekariri. Miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tukienda away huwa tulikuwa tunacheza kwa hofu. Tunafungwa, tukirudi tunaanza kulalamika, oh tumefanywa figisu, lakini kwenye nyakati hizo Simba imeshapita. Simba popote anacheza mpira na Simba popote anacheza mpira na hana ile wasiwasi tena, iwe kwako au nyumbani, yeye kokote anaishi na timu yoyote. Tunaona amepata matokeo ugenini kwenye mechi nyingi tu, tofauti na huko tulipotoka. Tulipotoka unashangaa unaenda AS Vita na kugonga 5, tumeenda Real ametugonga 5. Lakini kwa nini? Ilikuwa ni hofu ya wachezaji wetu kwamba tulikuwa tushajiwekea kwamba hatuwezi kupata matokeo au hawa hatuwawezi. Sasa hivi Simba hayuko hivyo.
Jana Stellenbosch ni dhahiri shahiri limekutana na mpinzani mgumu kwenye mashindano haya toka mashindano yaanze jana.
Hapana, yoyote sio mgumu, ni mchezo.
Sio mgumu,
Ingekuwa ni ngumu tusingeondoka na alama 3. Tumeondoka na alama 3 ambazo ni muhimu kwa upande wetu sisi. Kama ni fainali basi tumeshaweka mguu mmoja mbele tofauti na wao.
Ila washabiki wa Simba mmeshinda, lakini wengi hawana furaha, imani kama imepungua hivi kwenda fainali.
Furaha ipo kabisa kwa sababu mimi ninaamini, nimeshakwambia tena, matokeo ya Simba yanapatikana popote, iwe ni nyumbani iwe away, popote tu sisi tunapata matokeo. Na tunajipanga kama mashabiki. Jumatano tunaanza safari ya kuelekea South Africa. Sisi tunasema ni lami kwa lami. Kuna wale ambao watapanda ndege sawa, lakini kikubwa tunaenda kusupport timu yetu.
Ni lami
Lami kwa lami.
Mmedhamiria
Tuta kwa tuta baba. Yaani tunahitaji kwenda finali.
pengine Simba Sport Club pengine ikatokea mkashindwa kufuzu, kuna mtu akulaumiwa mpaka hapa mlipofika. Kuna baadhi ya wachambuzi wanasema hii kama bonus mmepata.
Mimi sina wa kumlaumu. Ni kwamba tunasema tutaishia hapo, ni sawa na tulipokuwa robo finali tumeishia kwa misimu mingi. Safari hii tumeweza kumpata mwalimu kocha wetu mzuri Fadlu Davids ambaye tunaenda kucheza na timu ambayo ndipo alipotoka yeye. Kwa hiyo pia hiyo itatusaidia sisi, maana wale atakuwa wanawafahamu na anajua kabisa sehemu ambapo wachezaji wetu walipokosea jana, ataenda kurekebisha kwenye uwanja wa mazoezi kwa hizi siku chache zilizobaki. Basi tunapoenda kukabiliana na hao Stellenbosch mechi ya marudiano, basi tuhakikishe tunaenda fainali tukiwa kule kule kwao.
Okay, shukrani.
Asante sana.